Haya ndio mambo yanatupa jina baya. Huwezi kutumia gari la serikali, ambulance. Kuna wagonjwa Tarime wamekaa wanasubiri kupelekwa Bugando, wanaambiwa hakuna gari. Gari limebeba magunia ya mirungi linapeleka Mwanza. Hii kiburi imepitiliza, jeuri imepitiliza. Sasa tunasema wale wote ambao wanaamini kwamba wanaweza kuendelea kufanya mkoa wa Mara impunity mambo kama haya, na tumejipanga, jeshi la polisi, TAKUKURU, usalama wa taifa, immigration, tufanya kazi kama unity moja,
Kama timu.
kama timu hii moja, kuliko ile Ufaransa iliyowafunga Ubelgiji jana, au kuliko Simba aliifunga Yanga goli ngapi tuliofunga? Moja. Kwa hiyo nasema jamani, haya mambo haya, hii nakushukuru sana, lakini bado lazima nakubaliana na wewe kama tulivyoagiza kwenye kamati ya ulinzi na usalama kwamba lazima tujue kwanza passage ya kuja Tanzania. Na of course lazima Sirari kuna station moja kubwa pale ya kutengeneza mzigo huu vizuri. Ambulance imekaa inawaka ta, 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 hakuna mtu anaisimamisha. Hey, kumbe ndani wa mgonjwa mwenyewe ndio huyu na mingine mingine. Kwa hiyo mimi nadhani afande RPC nimeongea na hapa na mwenzako kule kanda maalumu.
Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linaendelea na kufanya operesheni na misako mbalimbali katika wilaya ya Musoma, Butiama, Bunda pamoja na Serengeti na kufanikiwa kukamata makosa mbalimbali kama ifuatavyo: Kupatikana madawa ya kulevya aina ya mirungi mnamo tarehe 11 mwezi wa 7 2018 kwenye muda wa saa 10 na dakika 23 huko katika maeneo ya Bitaraguru, kata ya Kabasa, tarafa ya Serengeti, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, gari namba TFPA 2955 Toyota Land Cruiser Ambulance mali ya halmashauri ya wilaya ya Tarime ikiendeshwa na GEORGE MATAI Mkwaya, miaka 52 na mkazi wa Bomani Tarime, akiwa na abiria mmoja ambaye anaitwa Luda Joseph, miaka 30, Mkuria, mkazi wa Sirari, wakiwa wanatokea katika kijiji cha Nyanchebakenye. Alikamatwa wakiwa wamebeba magunia 34 ya mirungi yenye uzito wa kilo 821. Magunia hayo sio magunia ya kilo 100, ni magunia ambayo ni madogo, tunaita viroba. Viroba kama 34. Ndani ya gari hilo wakiwa wanasafirisha kupeleka mkoani Mwanza. Basi baada ya kukamatwa tunaendelea na upelelezi ili kubaini mtu ambaye alikuwa na
Unit measure ni hii, sio?
ndio.
Kwa kila mfuko hiki kimoja kina hizi ngapi?
Hatujahesabu ziko ngapi, sababu kuna zingine ni ndogo kutokana na jinsi alivyoagiza.
Ndogo zingine kubwa. Ala.
Anatumia nini?
Tu. Bana.
Kama.
Sasa mimi nadhani huu mzigo kama hivi hauwezi kuwa mzigo anapelekewa mtoto mdogo.
Mtoto mtu mkubwa.
Huu sio hapelekewi dagaa mzigo huu. Huu mzigo anapelekewa papa. Au mwenye kushughulikia ni papa. Hawa ni vidagaa tu.